Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Giza la Mahaba. Hii ni sehemu ya pili na tunaendelea tulipoishia. Uko nami Shamim Mohamed. Karibu sana. Samia aliishia zake, nikabaki peke yangu na kijana mtanashati ambaye ningependa kumuita Msamaria mwema, aliyeniokoa katika janga la kukosa usafiri. Nilinywea sana, kwani nafsi ilijawa na woga, nikiwaza niko ndani ya gari na mwanaume ambaye sijui hata alikotokea. Safari iliendelea na ndipo alipoamua kuvunja ukimya. Alianza kuniuliza maswali mbalimbali kama vile naitwa nani, naishi Mbagala sehemu gani, nafanya kazi gani, naishi na nani, na wazazi wangu wako wapi. Alionekana ni mwanaume mdadisi sana. Hakuishiwa maswali, nami sikusita kumjibu. Nilimwambia naitwa Angel, naye akaniambia anaitwa Adam. Kilichonishangaza ni aliponiuliza swali la kuwa nimeolewa. Sikusita kumjibu maswali yake yote na nilijikuta nikimwambia ukweli mtupu wa maisha yangu na kuwa sihitaji mwanaume moyoni mwangu, kwani unanikumbusha machungu tu. Nakumbuka na siwezi sahau kamwe nilishawahi kumfumania mpenzi wangu akitembea na mdogo wangu toka ntoke. Adamu alijinadi sana na kunitaka niamini kuwa yeye alikuwa ni mwanaume wa kipekee na alipata utajiri katika umri mdogo. Maneno yake yalijawa utamu uliozidi ladha ya asali. Yalinifanya nivutiwe naye. Aliniomba niwe karibu naye na hata angeweza kunikaribisha kazini kwake. Wakati huo nami nilikuwa nimefika safari yangu. Adamu akaniomba namba za simu, lakini pia akanitaka kesho pia anipitie kituoni aliponikuta. Nilimuonesha nyumbani kwetu na akaahidi atafika kumsalimia shangazi, lakini kwa leo nifikishe salamu zake. Bila kujijua nilifungua ukurasa wa mapenzi na Adam, na ndipo mateso yaliyonisugua roho yangu yakaanza. Awali haikuwa hivyo, kwani Adam alikuwa mwanaume aliyenijali sana. Asubuhi aliniamsha na kuniambia niwahi kazini. Alinipigia simu mara kwa mara na kunadi ananipenda kuliko chochote duniani. Alininunulia gari na siku zote aliongelea maisha ya ujasiriamali na kunitaka nifanye kazi kwa bidii. Siku moja Adamu aliniomba penzi. Alinilewesha sana, na kwa kuwa nilikuwa nimezidiwa na pombe, alinipeleka chumbani na kufanya kila kitu juu yangu. Alinipa zaidi ya furaha uijuayo. Maisha yaliendelea na hakuwahi hata siku moja kuniudhi. Nami nilijitahidi kumuonesha mapenzi ya dhati, nikimtunza na kumburudisha. Mwezi mmoja baada ya kukutana kimwili mara 6 na mpenzi wangu, ndipo nilipoanza kugundua kasoro za mpenzi wangu. Hakika sikudhania kama Adam angenifanyia unyama huu. Nawachukia sana wanaume. Je, ni kitu gani Adam alimfanyia Angel? Chuki ya Angel kwa wanaume ilisababishwa na nini? Usikose kufuatilia mkasa huu hapa hapa Shamytone katika Giza la Mahaba. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa stori hii. Ulikuwa nami msimulizi wako Shamim Mohamed. Kwa heri.